Ahadi. Kwa hiyo ambaye anafikiri Chadema kuna maslahi, Chadema hakuwezi kuwa mahali salama kwa yeye kukaa, aende CCM akatafute maisha kama wanavyotafuta watu wengine. Na kabla sijaendelea, nilimsikia na mimi Msigwa akizungumza pale Rukwa kwenye viwanja akiisema sana Chadema kwa sababu kambi yake aliweka mkoa wa Mbeya. Sisi tuseme tunamfahamu vizuri sana Msigwa. Ambao mfahamu Msigwa, mimi simwiti mchungaji kwa sababu ni muhuni. Uhuni aliuanza toka zamani, toka alivyokuwa mbunge 2010 akakutana na mabinti wa Dodoma, alikuwa anavaa kola hapa kwenye koti lake, ile kola ikaanza kudondoka taratibu, mwisho wa siku ikaachia, siku hizi havai kola. Maana yake ni muhuni, hata wanaomuita mchungaji wanampendelea. Sasa miaka yote 10 ya ubunge, wakati wenzie wanawekeza, wakina Sugu wanajenga mahoteli, yeye alivyokilaza aliwekeza kwa mabinti pale Dodoma. Mwisho wa siku akaendelea tu, akajikuta amebaki na car wash, anamiliki car wash pale Iringa na mradi wa kuku baada ya wenzie kumshauri. Sasa ule wivu wa maendeleo na cheo alichopewa Chadema alikuwa anakitumia kuomba fedha kwa kina Asas, ule wivu umegeuka kuwa ni chuki kwa Mheshimiwa Mbowe. Anamwita mwenyekiti wetu Nkurunziza. Nataka niwaambie ndugu zangu, chama chochote cha upinzani ambacho kina ajenda muhimu ya kuchukua dola hakibadilisha amiri jeshi mkuu kikiwa vitani. Chadema tuko na Mbowe kwa kipindi kirefu kwa sababu ajenda yetu sio mwenyekiti wa chama, ajenda yetu ni kuiondoa CCM madarakani, na tuko serious kwa hilo. Kwa hiyo mnapopata kiongozi mwenye misimamo imara, kiongozi ambaye anawavusha kipindi kigumu na kipindi cha raha, hamwezi kumwacha kirahisi. Na kwa sababu CCM wanatuchokonoa, wanatuchokoza kwa mwenyekiti, watamfanya Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti. Huo ndio ukweli ndugu zangu. Kafu ilikuwaje Zanzibar Maalim Seif? Mpaka Maalim Seif amekufa, yeye ndiye mwenyekiti wa chama. Sehemu yoyote ambayo ana ajenda kuchukua nchi hawabadilishi viongozi imara, maana kazi ya kupata kiongozi wa chama mwenye msimamo chama cha upinzani si kazi ndogo. Wakina Lipumba wako wapi leo na kafu yao? James Mbatia yuko wapi? Lyatonga Mrema yuko wapi? Juzi huyu muhuni Zitto naye ameresign, anamwachia yule mwanamama eti ametutega Chadema. Sisi hatutegeki, Mbowe mpaka tuchukue nchi ndio tutamwachia. Kwa hiyo mwambie Msigwa propaganda aliyokuja nayo ni ya kitoto sana. Anazungumza anasema Chadema akitazama hawana hata akitazama nani atakuwa waziri mkuu tukichukua nchi. Hii nchi na wasomi milioni 60. Sisi tulio viongozi sio lazima tukawe wabunge au mawaziri, tutachukua kutoka kwa vijana wasomi wenye uchungu na taifa lao. Kabineti ya Chadema itaundwa na wananchi, hatutaangalia wajumbe wa kamati kuu wa chama, kwa sababu sisi tumekuja kama wawakilishi tu wa kutangaza habari njema ili Watanzania waingie kwenye nchi ya ahadi. Chadema hatuwezi uwaziri kama ambavyo Msigwa anafikiri. Tunawaza kuikomboa Tanzania ambayo toka uhuru imekuwa ikiongozwa na Chama cha Mapinduzi ambayo amegeuka kuwa laana ndani ya taifa letu, sio msaada tena. Ninasema haya ndugu zangu nikiwa nataka niwaweke sawasawa, mjue wapi tunakwenda. Na kupitia haya niwapongeze sana watu wa Ubaruku kwa kuchagua diwani wa Chadema. Kazi mlioifanya ni kubwa, na nataka niwaambie hampaswi kuchoka hata kidogo kuchagua Chadema, kwa sababu tunataka muendelee kuchagua Chadema wakati Mbeya inaamka. Juzi tulikuwa Kiila ya diwani wa Chadema. Tunataka tunapowasubiri wenzetu wanaosubiri kufanya mabadiliko maeneo mengine ya Tanzania yanapoamka, wakute nyie kama shamba darasa mlishakomaa kuichagua upinzani. Nchi nzima tunaungana, tunachagua Chadema. CCM kwa heri. Ajenda yetu kubwa ni kuitoa CCM madarakani. Diwani mmoja.
Uchaguzi uliopita ni jukumu lenu la kudumu mpaka nchi ikombolewe. Hatuwezi kuwa na lugha nyingine ya kuambia zaidi ya lugha ya kuendelea kuilinda Chadema. Hii ndio heshima. Mimi nikiwa mdogo kabisa katika wilaya ya Mbarali, kata maarufu ni Ubaruku, na mmethibitisha ukubwa wenu kwa kuwa na Chadema, maana sehemu zozote ambazo zina wajanja ndiko Chadema iko. Msisubutu kuiachia Chadema kwa namna yoyote ile, maana jukumu la ukombozi wa nchi hii liko mikononi mwenu kama wananchi. Lakini Mheshimiwa Kiswaga, hatukuwahi kuonana. Moja ya watu pia maarufu niliyowapigia simu kuomba niunge mkono ilikuwa ni pamoja na wewe. Kwa hiyo leo pia Mungu ametukutanisha, ninashukuru sana. Ndugu zangu, nchi yetu ni tajiri. Mungu alitupa nchi tajiri kuliko hata taifa la Marekani. Tanzania ni nchi tajiri sana, lakini watu wa Tanzania ni masikini kweli kweli, masikini wa vitu mpaka akili. Ndio maana kwenye taifa la watu milioni 60 na kitu, watu wanafikiri ni umaarufu kuzungumza Kiingereza, wakajiona wasomi kuliko kutetea haki zao na kudai rasilimali zao. Nchi hii Mungu alitupa kila kitu ambacho kinahitajika duniani, kipo ndani ya taifa letu. Tuna mlima Kilimanjaro, mlima mrefu zaidi Afrika, mlima ambao nilikuwa nasoma gazeti la Washington la 2013 ilisemekana unaingiza dola milioni 50 kwa mwaka. Wataalamu wa hesabu watakokotoa. Kwa miaka karibuni hatujui mlima wetu unaingiza dola ngapi mpaka sasa. Lakini mpaka tunapozungumza kuna watu wako kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, wengine wanapanda, wengine wanashuka. Tuna mlima Meru, tuna mlima Rungwe, tuna milima mingi nchi, lakini Mungu alitupa bahari. Bahari tu ya Hindi kilomita zaidi ya 1400 ziko katika upande wa Tanzania, ambayo bahari ni lorango kubwa la uchumi. Nchi zote ambazo zimetuzunguka hazina bahari. Uganda wanategemea bahari yetu, Rwanda, Burundi, DRC Congo, Zambia, Malawi, wote wanategemea bahari yetu waingize mizigo kupitia bandari yetu. Wanapopitisha mizigo yao wanaacha fedha. Huu ni utajiri. Lakini Mungu akatupa mito mingi. Tuna mto Malagarasi, mto Rufiji, mto Ruvuma, mto Wami, mito ni mingi Pangani, tukianza kuitaja hapa tutamaliza. Yote hii ni utajiri. Kupitia mito tunaweza kuzalisha umeme na mambo mengi. Kupitia mito kuna vitu vingi vinapatikana faida kwenye mito pamoja na maji. Lakini Tanzania ni nchi ya maziwa makuu. Maziwa yote yaliyopo Tanzania yapo kwenye top 10, yani yapo kwenye namba 10 ya maziwa makubwa duniani. Tukianza na ziwa Victoria, ni la tatu kwa ukubwa duniani na la kwanza Afrika liko Tanzania. Ziwa Tanganyika ni la sita kwa ukubwa duniani na la kwanza kwa kina kirefu duniani liko Tanzania. Ziwa Nyasa ni la 8 kwa ukubwa duniani liko Tanzania. Mungu ametupa haya maziwa. Kuna utajiri wa samaki, kuna utajiri mkubwa hata kutumia maji ya maziwa, lakini bado wananchi wa Tanzania tunahangaika na maji. Mungu alitupatia kama baraka, hakuipeleka mahali popote duniani, alituletea sisi wa Tanzania bandari ambayo Kagame alisema mkinipa bandari peke yake nina uwezo kuhudumia taifa langu bila kuchukua tozo sehemu zozote zile, bandari peke yake. Nchi ambayo tumepewa madini ambayo tunafikiria ingetuletea nafuu, lakini ni nchi ambayo imegeuka kuwa ni nchi ya kikundi cha watu wachache ambao wanaamua tukate na kipande cha bandari tuwauzie Waarabu. Wanaamua tu hii migodi tuwape wazungu. Ukienda Buzwagi, ukienda Bulyanhulu, ukienda Geita, ukienda kwenye migodi ya Tabora, ukienda kwenye migodi ya Nzega, yote wamemilikishwa wazungu. Mbuga za wanyama kule Ngorongoro wamemilikishwa Waarabu. Ni kwa sababu sisi wa Tanzania hatuna akili ya kusimamia hivyo vitu? La hasha, ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi hawawezi tena kufikiri kutusaidia kutuondoa hapa tulipo, badala yake wanatumia utajiri wetu kuendelea Wawape Waarabu wa Mbarali. Kuna mbuga zipo hapa, mipaka iliyoko 2008, lakini wakaweka juu mipaka hiyo wameichora tena, wanataka waondoe wananchi kwenye maeneo yao. Watu hapa Mnazi wananyang'anywa ardhi yao, si kwa sababu sisi tuna nia njema ya kulinda hifadhi, ni kwa sababu wanataka wananchi waondoke, wamilikishe lile eneo kwa Waarabu. Hiyo ndio tabia ya Chama cha Mapinduzi. Juzi nilikuwa Chunya, nimekaa kikao na wachimbaji, wananyang'anywa eneo lao la kuchimba, sisi wanataka kumuuzia Mchina. Yaani hii mijitu haiwezi kufikiri Watanzania wanufaike na rasilimali zao. Chama cha Mapinduzi wanafikiri kuendelea kuwanyanyasa wananchi kwenye nchi waliopewa kama zawadi na Mungu wao. Sisi Watanzania tulipendwa kama Mungu alivyowapenda wana wa Israeli kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi Kanaani. Sisi tumeletwa Kanaani, hakuna nchi nzuri Afrika kama Tanzania. Nina kila sababu ya kusema hivyo. Kama kwenye utalii ndio nchi ya kwanza Afrika, ya pili duniani ikitokea kwa Brazil kwenye vivutio vya utalii. Sisi ndio Kanaani, sisi ndio tuliopendelewa. Lazima tuamke. Leo tunatangaza adui yetu mkubwa ni Chama cha Mapinduzi. Haya ndio yaliyotupatia umaskini tulionao. Ninamlaumu sana Mwalimu Nyerere, pamoja na kwamba alikomboa taifa hili, lakini aliacha ujinga kwa kutokuiondoa katiba hii mbovu, akatuachia katiba ya kikoloni ambayo inawapa mamlaka watu wachache kuendelea kuitafuna nchi na inawalinda. Leo hata diwani akigeuka kuwa papa, katiba inamlinda. Leo watendaji wa kata na vijiji wamekuwa watawala kwenye maeneo kwa sababu katiba inawalinda, ni wachaguliwa wa rais. Nyie wenye ardhi mmegeuka kuwa watumwa kwa viongozi. Wabunge wenu mnaowachagua hawaoni sababu yoyote ya kuwatetea, kwa sababu wakifika Dodoma kazi yao ni kugawana keki ya taifa. Mshahara analipa milioni 17, anatembelea gari ya milioni 300, anapewa posho ya kikao shilingi 300,000. Atakukumbuka mwananchi wa Mbarali ambao unagombania majaruba yako? Lazima tuchukue hatua, tukiondoe Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hawawezi tena kutupeleka kwenye nchi ya ahadi, hawawezi tena kulibadilisha taifa hili, maana wao tu wamekuwa ni wazembe, hawawezi kuisimamia serikali yao. Leo tuna serikali ya wazembe. Leo tu wameshindwa kujenga SGR, wameanza kuihubiri toka 2017, kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita 300 mpaka leo hakijakamilika. Wakati miaka 70 reli ya Tazara imejengwa miaka 70 kwa miaka 6, kilomita 1800 imejengwa kwa miaka 6. Wao kilomita 300 kila siku wanabadilisha vichwa vya treni. CCM wanaweza nini? Yaani reli mpaka ije kamilika, maana yake wataijenga kwa miaka 60 ya uhuru mingine wanahitaji miaka 60. Wakati mkoloni kipindi cha mwaka 1910 na aliijenga reli ya zamani ya kati kilomita 1200 na kitu kwa miaka 6, wao 300 mpaka leo wanasuasua. CCM wanaweza nini nchi hii? Wameshindwa kuwasimamia hata wakulima ambao ni masikini wa mwisho, wanahubiri tu kilimo ni uti wa mgongo. Bajeti ya kilimo iliyopitishwa juzi ni aibu. Kwenye bajeti ya kilimo wametenga trilioni 1.2, alafu bajeti ya viburudisho, yani kuboresha ofisi za MRC, wakuu wa mikoa na kuwa wilaya na kuwawekea korosho na chai ofisini, wametenga bajeti ya trilioni 1.9. Bajeti ya kilimo trilioni 1.2. Bajeti ya wizara ya afya trilioni 1.3. Chama cha Mapinduzi wanafikiri starehe kuliko maisha yetu. Leo wanakuja kwa wakulima wanawachezea, na nyinyi mnakubali hata kusikiliza mikutano ya CCM. Haya majitu ni machizi, hayana hata huruma. Mkulima wa mahindi, mkulima wa maharage, mbolea unamuuzia mfuko 80,000, alafu mahindi yake akauza bei chini. Hawa kwenye biashara kila siku wanawachangisha fedha za mwenge, ndio wamekuwa watumwa wa serikali. Wakija hapo wanataka michango ya fedha za mwenge, Wafanya biashara mnatoa, lakini ndio watu ambao mnawekewa kodi rukuki. Wafanya biashara hawana raha. Akimwona afisa TRA anakuja, mfanya biashara anajifungia. Mfanya biashara ambaye tunafikiri ni mtu ambaye anapaswa kulindwa, kutazama kwa jicho la tatu, maana anachangia taifa hili. Mshahara anayolipwa waziri, mfanyabiashara anachangia. Lakini badala yake wafanyabiashara wameungana nchi nzima, wamefunga maduka yao, wakapaza sauti zao kwamba kodi zimekuwa nyingi. Badala yake mama anasimama, anarembua, anasema waziri wa fedha unachapa kazi sana. Ukiona mtu anasema sema ujue anachapa kazi. Mwigulu baba piga kazi. Nilipita Kariakoo nimeona hakuna shida. Hawa wafanyabiashara hata walifunga. Yaani mama analeta mzaa kwenye issue serious za maisha ya watu. Rais ni mfariji mkuu, badala yake analeta mzaa. Ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi wana kiburi, ndugu zangu. Na hichi kiburi tukiondoe, hatuwezi kumwondoa Rais Samia kwa kuandamana. Tutamwondoa kwa boksi la kura ili ajue hii nchi si yake. Hii nchi ni baraka tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Watu wenye viburi kama sisi hawapaswi kuendelea kutawala. Lazima tuchukue hatua kwa sababu nchi ni ya kwetu. Mwigulu alisema tusiopakatazwa tukimbilie Burundi. Hatutakimbia Burundi, tutakomaa kwenye nyumba aliyotuachia baba yetu wa mbinguni, na sisi wakiendelea tutawashtaki tena kwa Mungu kama tulivyomshtaki Magufuli. Hatuwezi kuwa na mzaa na taifa letu. Leo wafanyakazi wa serikali, watumishi wa umma ambao ndio msingi wa taifa letu, ndio wanaandaa kizazi chetu, walimu wanaandaa kizazi chetu kwa kutupa elimu. Maisha ya walimu yamekuwa ni magumu sana. Walimu wanaongoza kwenda kuchukua mikopo ya nyonya damu, ya kausha damu. Walimu wanaongoza, wana maisha magumu, hata nyumba za watumishi hawana. Watumishi hawana nyumba. Polisi ndio usiseme wana maisha magumu. Jana nilikuwa naongea na polisi wa barabarani ya rafiki zangu wengi, wanasema brother, mbona kama hatuoni Chadema mnakomaa? Nikasema kama mnatambua, hakikisheni safari msizingue. Sisi tumejipanga kumfagia huyu mama, maana ndio atakuwa mgombea rais mwepesi wa CCM kuliko kuwahi kutokea. Sasa tumweke kwa mfano Lissu hapa kuliko na Samia, unafikiri nini kitatokea? Yaani Samia hata CCM wamegoma kumchagua. Ni mama yetu, rais wetu tunampenda. Mama ni mzuri, tunampenda rais wetu, lakini kwa sababu yuko kwenye chama cha majizi hatufai hata kidogo. Akapumzika kwa amani Kizimkazi. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi, hata ungekuwa mwema vipi, huyu mama aliingia akiwa na nia njema ya kuleta mshikamano wa kitaifa, ya kuleta umoja wa kitaifa. Ma CCM akamwambia, wewe unakaa na Chadema wewe. Hawa Chadema sasa hivi wanachukua nchi. Yaani mwenyewe majamaa wenyewe anawaza tu uchaguzi, yanaogopa uchaguzi. Wamembadilisha mama wa watu. Mungu alimpa urais kama zawadi, sasa urais umeanza kugeuka laana. Watu wanatekwa kila siku. Juzi polisi wamemkamata mwanaharakati na kiongozi wetu wa Chadema Twaha Kombo kule Tanga, wamemteka kwa siku 29. Familia inamtafuta, mke na watoto wametenga msiba nyumbani, mama yake analia. Wao polisi wamemuweka siku 29 wakimzungusha mikoa 10 ya Tanzania, wamempa mateso makali, alafu wanaibuka RPC anasema Kombo Twaha tunaye. Hivi wako serious hawa polisi? Ndio hao ambao tunawapigania mishahara yao ipande. Ni kweli wako polisi wenye nia njema, lakini kuna mipolisi ambayo ni CCM, ina tabia za CCM, ndio inayoteka na kuua watu. Polisi wenye hofu ya Mungu wanalinda mikutano yetu. Hata kwenye maandamano niliona kuna polisi wema wanapiga na hivi kwenye maandamano, wapo. Lakini yuko mijitu michache kwenye mfumo wa jeshi ambayo ni CCM. Hii ni CCM, kazi yao wenyewe ni kuua na kuteka kwa maelekezo ya kulinda chama chao. Kuwaondoa watu hawa, ndugu zangu, ni lazima kila mmoja ajikane nafsi. Tusiwaze habari ya madaraka, tusiwaze habari ya ubinafsi kwamba nikishiriki siasa nitakufa. Hautaishi milele.
Hautaishi milele. Leo ukiogopa kuzungumza, ukiogopa kuandamana, yawezekana unasema hata kina Twaha Kombo ni kielele chao. Yawezekana unasema tunaozungumza ni kielele chetu, lakini mimi naamini hakuna mtu ambaye ataishi milele. Sisi sote ni wakufa, hakuna atakayeishi milele. Ukikataa kufanya siasa leo, utakapovuka barabara utagongwa na gari, utapanda ice kwenda mbele, utaanguka, utapata ajali, utakufa ukiwa usingizini kwa sababu ya presha, utaanguka bafuni. Kifo kipo kila mahali, kifo kikwepeki, ni mpango wa Mungu. Ndio maana Mungu alimwokoa Lissu kwenye risasi 16, amegeuka kuwa maajabu kwa sababu kifo anayeamua ni Mungu. Lazima tuungane kwa pamoja, watumishi wa serikali, wafanyakazi, wafanyabiashara, wapiga debe, wakulima wa mpunga, walima bustani, wote tushiriki siasa, kwa sababu siasa inajadili mustakabali wa maisha yetu. Hatuwezi kuikwepa wala kuipuuza siasa, kwa sababu siasa ndiyo maisha ya kila siku. Ukinunua shati unalipa kodi, ukinunua suruali unalipa kodi, ukinunua pipi, ukinunua bigji, ukinunua mchele, ukinunua sukari, yote umelipa kodi. Ila kodi unayolipa, wanasiasa ndio wanapanga nini ifanyie kazi. Bei za bidhaa mnazoziona madukani sio wafanyabiashara wamepanga, waulizeni leo kama sukari ni 4,000 kizo 6,000 na kamatwa mangi, muulizeni kama kuna mangi wa ubaruku hapa. Wafanyabiashara wamepanga bei za mafuta nchi hii, wafanyabiashara. Tunapozungumza ishu ya bandari, watu wanafikiri ni mzaha. Haya mafuta ya petroli na dizeli yanayopita hapa yanapita bandari ya Dar es Salaam kwenda Zambia na Malawi, ukienda kwenye nchi zao ni 2,300, lakini Tanzania 3,500. Hii sukari inayopita bandarini na sisi tunalima, ukienda Msumbiji 1,900, Tanzania 4,000. Ni kwa sababu wanasiasa wa Tanzania wameweka kodi nyingi kwenye hivi vitu. Kwa hiyo tunapotoa wito kushiriki siasa, siasa ni kila mmoja wetu anapaswa kushiriki, na sio vijana wa Chadema peke yao, sio wazee ambao tu umri umeenda na washiriki siasa. Vijana wenzangu, acheni mzaha, mnabeti sana kwenye odds za kubeti, mnabeti sana, kazi yenu mikeka tu kila siku. Acheni upuuzi bro, njooni tuungane Chadema tufanye siasa. Dada zetu sasa hivi wamekuwa ni wadangaji tu, wakiwa klabu au baa, madamu siku hizi wanashindana kuvuta shisha, wanaona ndio ujanja. Njooni Chadema tushiriki siasa, uwe bodaboda, uwe fundi pikipiki, uwe fundi timba, kila mtu anapaswa kushiriki siasa, maana siasa inagusa maisha kila mtu. Nchi hii kila mtu alipaswa awe na pikipiki yake kutembelea, lakini ushuru unaowekwa pale bandarini, pikipiki moja inakuta milioni 3, wakati mtu itakiwa anunue kwa bei ya shilingi 800,000. Wameweka makodi rukuki. Hiyo ndio siasa. Kwa hiyo ndugu zangu, siasa ipo, tutaendelea kushiriki na ilikuwepo toka mwanzo wa dunia. Ndio maana leo pia Mungu ameruhusu demokrasia, watu wamchague yeye au wamchague shetani. Itakuwa CCM wanatulazimisha kuwachagua. Twendeni tushiriki siasa, hakuna atakayewatisha, hakuna ambaye ataishi milele. Hata ambao walisubutu kufanya mauaji wao walishakufa, na wale waliojaribu kuwapiga risasi wako hai mpaka leo. Jukumu la kulinda uhai ni la Mungu mwenyewe, yeye ndo anayetupa pumzi. Kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8 nasema, bali waoga na wasioamini na waabuduo sanamu na wachawi na wazinzi wote sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Yaani unakuwa muoga brother, uoga wako unafananishwa na mchawi. Uoga wako unaokusubirisha kila siku kujiunga Chadema unafananishwa na mzinzi. Hautaenda mbinguni tu. Njoo tupambanie maisha yetu wenyewe. Zawadi aliyotupa Mungu ya kumiliki rasilimali na utajiri tulionao, hatatokea tena malaika kuja kutusemea Tanzania, isipokuwa lazima kila mmoja achukue hatua kuwa badiliko unalotaka kuliona. Mabadiliko yako mikononi mwenu, mabadiliko yako mikononi mwangu. Lazima tuchukue hatua madhubuti. Ndugu zangu, wakati namalizia, Nimeyachukua matatizo yenu kwa upana na kwa ukubwa. Tutaona kwa kadri inavyofaa ili matatizo yenu tuyaingize kwenye kero za mkoa tuweze kuwasemea. Tutatafuta mahali tutawaita waandishi wa habari. Tutakapoeleza kero za mkoa wa Mbeya, itakuwa pia ni kueleza eneo lenu ambalo mnanyang'anywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambao kimsingi hawana nia njema, wanataka kulibinafsisha. Ukiona serikali inasema ondokeni, ondokeni, sisi ambao tumetokea kwenye maeneo yenye madini tuna uzoefu. Wakisema tu ondokeni, ujua jamaa wameshakula nini? Wameshakula hela. Sasa Mbarali msio mafala Ubaruku, wakisema muondoke, hakuna kuondoka, na sisi tutakuja tushiriki hiyo vita, tumuone balozi au mgambo wa CCM anayeondoa kwenye maeneo yenu. Lazima mkubali kujisimamia nyie wenyewe. Ndugu zangu, ninawaalika tushirikiane. Jukumu la kukiondoa Chama cha Mapinduzi si la Chadema peke yake, ni jukumu la watu wote, na hivyo nitoe mwaliko muhimu sana. Nimesema silaha kumwondoa Rais Samia na vibaraka wake ni kupitia box la kura. Hatutatumia nguvu kama wanavyofikiri, lakini hatutakuwa wanyonge wakimuondoa diwani wetu, wakimuondoa mwenyekiti wa kijiji au kitongoji, hatutakuwa wanyonge. Wewe katibu wa kata, yaani mtendaji wa kata, utakayeondoa jina la mgombea wetu, na sisi tutaondoka na kichwa chako. Manake hatuwezi kuwa na lugha rahisi kwenye maisha yetu. Uchaguzi ni maisha yetu. Kwenye kuamua uchaguzi hatutaruhusu mtendaji wa kata au wa kitongoji kuchezea hisia za wananchi kwa mtu anayemchagua. Hatutaruhusu hata kidogo. Kwa hiyo niwape salamu, na wenzangu wamesema safari hii uchaguzi hakuna mtu anayekimbia, hakuna kuweka mpira kwenye kwapa. Wanasema leta wa kwao, viwanja vya kwao, lazima ni wa kwao. Hii ngoma tutawapiga na vitu vyote vya kwao. Kauli ya Nape tujaichukulia kama bahati mbaya, tumeichukulia kama message. Amefikisha message kwa Watanzania kwamba CCM hawashindi kihalali, wanaiba uchaguzi. Sasa safari hii hakuna fala yoyote ambaye atakuwepo kukubali kuibia uchaguzi. Tutakomaa, afe kipa afe beki, mpira lazima nyavuni. Ubaruku, tupigane mikono namna hii kama tumeelewana. Wangapi tunaelewa nao? Asante sana brother, asante sana. Ndugu zangu, ninaondoka leo. Ni mara yangu ya kwanza kusimama na nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo ndio nimesimama kwenye jukwaa refu zaidi tangia nianze mikutano. Nimefanya mikutano kwenye majimbo 6. Leo nimesimama jukwaa refu zaidi kama Zakayo, kwa naona mpaka kule. Lakini pia kipekee nimeona waheshimiwa wenye viti wa majimbo ambao wameingia hivi sasa.
Hii ndio timu ya mkoa wa Mbeya ambayo mimi ndiye kiongozi, lakini na makamanda wengi na wengine sijawasimamisha, ipo timu viongozi wa kawaida, wapo wanachama, na leo tunaye katibu wa zamani wa vijana mkoa wa Mbeya Emili Mwakilembe, nimefanya naye kazi brother, tunakuheshimu. Kwenye timu yangu upo brother, bana, hata ndo kwanza first 11 haijajaa. Lakini pia dada yetu Grace, ukipenda pia kwenye first 11 ile ya mkoa karibu, tunawataka wakina dada mjoin ili mwavutie wanawake wengine kufanya siasa. Ndugu zangu, tunawashukuru sana. Tunaamini kushiriki mkutano wa Chadema hamjapoteza kitu, ila mmeongeza kitu. Hasira hizo nendeni mkajiandikishe kwa wingi kwenye daftari la kupiga kura, daftari la kujiandikisha wapiga kura, tuwaondoe CCM kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa pamoja na uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lile ombi lako ulilosema ulikuwa unaniuliza unawaalikaje hao wenye viti, hivi wanakutanaje? Nafikiri wao wamekuja kukuonesha namna ambavyo wanashirikiana na mkoa kutengeneza timu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwashiti, karibu join ya timu, tutengeneze timu kubwa ambayo itarudisha siasa za upinzani mkoa wa Mbeya. Nikuombe sasa katibu wangu umalizie itifaki kwa kama kuna matangazo. Asanteni sana Ubaruku, Ubaruku, asanteni sana. Tukunje ngumi sasa tuagane.